Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Karibu katika mkate wa asubuhi ukiletwa kwako na mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana, na tumshukuru Mungu. Twakubariki Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye juu sana, wewe usiyefananishwa na kulinganishwa na chochote, ulikuweko, uko na utaendelea kuwako. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo ambayo umeifanya kwa ajili yetu. Ninakubariki na kukushukuru kwa kila mmoja ambao umempa pumzi tena siku ya leo. Bwana, ngaa yuko katika maumivu, yuko katika mateso, yuko kitandani, lakini kwa uzima huu ninakushukuru na kukutukuza katika jina la Yesu. Nalibariki neno lako asubuhi ya leo, tunapolisikia likawe na nguvu na uweza wa kutubadilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ujumbe wetu asubuhi ya leo tunaupata kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 48 hata ule wa 51. Imeandikwa, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ndugu yangu mpendwa, katika maisha tulionayo, kama kuna kitu cha muhimu, basi chakula ni miongoni. Katika mahitaji muhimu ya mwanadamu, basi utakuta kuna chakula, kuna malazi. Unaona kuna mahitaji ambayo mwanadamu anayahitaji: chakula, malazi na mavazi. Chakula sio hitaji la ziada, ni hitaji la msingi kabisa kwa mwanadamu. Ashukuriwe Mungu anayetujali, amemtoa Yesu Kristo awe chakula kwa ulimwengu. Anasema yeye ndiye chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Ni kweli mababa wa Israeli walishushiwa mana kutoka mbinguni, wakala lakini wakafa. Yeye alaye chakula hiki, yeye amwaminie yeye Bwana, anasema yuna uzima wa milele. Unapokubali kumwamini Bwana, unapokubali kuacha maovu, kuacha dhambi, kuacha kila namna ya anasa na kumtumikia Mungu kwa moyo mmoja, Biblia inasema ya kwamba utakuwa umekula chakula kutoka mbinguni. Chakula hicho mtu akila, maandiko yanasema ya kwamba chakula hicho ukila unakuwa na uzima. Haleluya, unakuwa na uzima wa milele. Yesu anautoa mwili wake uwe chakula chetu, uwe chakula kwa ulimwengu. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo ninalo jambo moja. Yamkini unaona njaa, njaa ya uasherati, unaona njaa, njaa ya ulevi, unaona njaa, njaa ya rushwa, njaa ya utajiri, njaa ya ubinafsi, njaa ya kila namna unayo kwenye maisha yako. Una njaa ya kuheshimiwa, una njaa ya amani, Una njaa ya utulivu, lakini yeye Bwana ameshusha chakula kutoka mbinguni. Yeye ndicho chakula hicho. Ukila chakula hicho, njaa ya uasherati inaondoka, njaa ya ngono inaondoka, njaa ya ulevi, njaa ya kuvuta sigara inaondoka. Maana ukimpata Bwana Yesu umepata kila kitu. Maisha yako ni lazima yabadilike, maana Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu ni kila kitu. Ukimpata yeye umepata kila kitu. Yeye ndiyo chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, chakula chenye uzima, chakula chenye vitamini zote, chakula chenye mafungu yote ya chakula, chakula chenye kujenga mwili, chakula chenye kukuza mwili, chakula chenye kuupa mwili joto. Ndiye Kristo Yesu, ndiye Kristo Yesu. Yeyote anayemwamini hatapata njaa, hataenda kwa njaa, hataenda kwa njaa, hatashibishwa na uzuri wa pendo lake. Bwana Yesu analo pendo, analo pendo. Uko uzuri wa pendo lake unaoshibisha moyo wa kila mmoja mwaminie. Anasema ukimwamini yeye hautaona njaa. Rafiki yangu mpendwa, umeshindwa kumwabudu Mungu, umeshindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya njaa zako, kwa sababu ya majaa zako, ya tamaa zako ulizo nazo. Lakini habari njema ni kwamba asubuhi ya leo yeye ndicho hicho chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki, mtu akila chakula hiki anakuwa na uzima wa milele, anakuwa na uzima wa milele. Ndugu yangu mpendwa, nimetumwa na Bwana nikwambie leo ya kwamba njaa ya uzima ulio nayo, njaa ya afya ulio nayo, yeye ndiyo chakula, na leo anakwenda kukulisha chakula hicho. Wewe ambao umelala kitandani muda mrefu, una msaada, una njaa ya afya, yeye Bwana ndicho chakula cha afya, ndicho chakula cha uzima. Nami kwa jina la Yesu, pokea uzima mahali ulipolala, pokea uzima mahali unapoumwa, pokea uzima. Mateso yanayokuandama na yakuachie, kama mtu anavyovua vazi lake, nawe unavuka leo, nawe unavua ugonjwa leo, kuparalyze kote kwa jina la Yesu. Namna yoyote ya stroke na ikuachie, ikuachie kuanzia sasa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, pokea uzima kwa jina la Yesu. Oh, wenye njaa ya afya kwa sababu ya maumivu mbalimbali mwilini, leo Bwana anapita, yeye ni chakula cha uzima, anakomesha mateso na hayatainuka tena mara ya pili. Kwa jina la Yesu nakomesha mateso kwenye mwili wako, nakomesha mateso kwenye ndoa yako, nakomesha mateso kwenye maisha yako, mateso yaliyokukarie yasinuke tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moyo uliojeruhika, moyo uliojeruhika, moyo ulioumia, ninauponya kwa jina la Yesu. Upokee uponyaji tena, uinuke tena in the mighty name of Jesus. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mtu wako huyu ambaye asubuhi ya leo amejiona alikuwa na njaa ya vitu vingi vya dunia vilikuwa havimsaidii, lakini leo anasema yuko tayari kuacha mambo ya dunia, ikiwa ingari bado asubuhi. Anasema naanza siku ya leo na wewe, ili maisha yake yote yawe ni maisha mema kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye asubuhi ya leo unasema kweli, mtumishi wa Mungu, kwa nateseka na njaa, njaa ya kuchepuka, njaa ya kufanya mambo kinyume, njaa ya kumtenda Mungu dhambi, lakini leo unataka kutubu, nataka kutubu dhambi zako na kuanza maisha mapya. Iko neema ya Mungu. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, hata ujapo nikulaki mawinguni. Amen. Pendwa msikilizaji wangu, ikiwa umefuatisha sala hii pamoja nami, Ninayo furaha kukutangazia kwamba wewe sasa umeokoka. Nenda kanisa linalohubiri wokovu, nenda kwa mtu yeyote unayefahamu ameokoka, mwambie habari hizi. Lakini pia usisite kunijulisha 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni na akubariki, na siku ya leo iwe ni siku yenye baraka kwako, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.